Serikali ya jiji la Nairobi na shirika la utoaji huduma jijini zimeangaziwa kuhusiana na ugavi wa ardhi hapa jijini. Waziri wa ardhi Farida Karoney aliwasilisha stakabadhi kwa kamati ya ugatuzi zinazoonyesha jinsi wastawishaji wa kibinafsi wanaokodisha ardhi ya umma inayomilikiwa na serikali ya kaunti. Na jinsi anavyotuarifu Kevin Wachira, maseneta walisikitika baada ya kufahamu kwamba muda wa kukodisha hospitali ya kina mama ya Pumwani ulikamilika mwaka 2012.
Waziri wa Ardhi Farida Karoney alifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu ugatuzi kuhusiana na kufurushwa kwa wakazi wa nyumba za kampuni ya maji ya Nairobi katika eneo la Eastleigh na Pumwani. Waziri huyo alifichua kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi ingali haijaongeza muda wa kukodi hospitali ya kina mama ya Pumwani kutoka mwaka 2012. Haya yanajiri huku kipande cha ardhi karibu na hospitali hiyo ikitolewa kwa wastawishaji wa kibinafsi kinyume cha sheria.
You already know that the staff quarters is a serious dispute. Chances are they may have been allocated already to someone, like what you reads out in your testimony. Now, as it stands, Pumwani Maternity Hospital is sitting on land whose leasehold they do not have.
Chair, you will be surprised to know that up till now, Uhuru Park did not have a title. We are working on that. KICC Ground, Central Park. We are working on all these public institutions within Nairobi, Chair.
Maseneta waliibua maswali kuhusu jinsi serikali ya kaunti ya Nairobi ilivyotoa ardhi ya umma kwa kampuni za Nomad Resort Limited, Yorkshire Limited pamoja na Avalanche Investment Group. Bunge la Seneti lingali halijabainisha wamiliki wa kampuni hizo.
You'll realize that Nomad Resort Limited, a company that was incorporated on 11th of February 2000, was allocated the land in Eastleigh on 9th of March 2000, 1 month after incorporation. And then the deed plans and the registration of title was done 18 years later. So SG Mwangi will have to tell us how that happened.
A valuable parcel of land like this one, then you just lease it with an annual fee of 46,000. So what are we saying? There's no value for money to...
We must see the minutes of the council meetings, whether they were in 2000 or 1978, they must be on record. We must see the letter of allotment. We must also get the certificate of incorporation for the companies that were allotted, because, Chair, it is already emerging that some companies were allotted land just 2 weeks after the incorporation. Some companies were allotted land 10 years before they became tax registered. So we must see that.
Wizara ya Ardhi imesema vipande 1500 vya ardhi ya umma tayari vimesajiliwa kwa njia ya kidijitali na shughuli ya kutoa hati miliki imeanzishwa. Gichoki Wachira, Darubini.